Barabara kabisa, bila shaka mtazamaji wa chaneli yetu ya Malenga Lugo, kama kawa kama dawa, tunakwambia nenda pale kwa Facebook page yetu uweze kutufollow, uende pale kwa TikTok uweze kunifollow na vile vile pia YouTube uweze kusubscribe, kulike and share. Bila shaka mtazamaji, niko maeneo ya Mikingirini B. Huu ni mtaa unaitwa Mikingirini B na eneo la Kibarani Ward ambapo nimeweza kutembelea mwanabiashara maarufu kabisa, mwanabiashara mkongwe kabisa. Kama unavyoona meza ndo hizi. Huyu ni seremala. Seremala, hebu songea, piga picha niweze kuzungumza naye mwanabiashara, alafu tena ni mzee. Wanasema kwamba hata wazee wanaweza kazi hizi, si vijana peke yake, hata wazee wanaweza kazi hizi za useremala. Na ukiona mzee kama huyu, basi bila shaka ni mzee ambaye amebobea zaidi kuhusiana na kazi yake hii ya useremala kama unavyoona. Naam, hujambo baba?
Jambo sana. Habari gani mzee wangu?
Nashukuru kabisa, kwema.
Ah, karibu sana hapa ndio kwangu kabisa.
Nashukuru. Hapa ndo nyumbani, sio? Panaitwaje?
Hapa ni sehemu ya Mikingirini B.
Mikingirini B.
Ndio.
Labda uambie watazamaji unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Johnson Charo, nikiwa mimi huku ni mzee wa mtaa, pia ni mwenyekiti wa usalama katika hii Kibarani sublocation.
That's very nice, that's very nice. Naona hapo mambo mambo kidogo, naona kazi endelea. Labda utuambie, waambie watazamaji wewe ni kazi yako ni gani?
Kazi yangu mimi ni ya ufundi huu wa useremala, na nilianza kazi hii tangu 1972 na hiyo imejaribu kuniendesha kufuga familia yangu mpaka leo.
Na tuseme mtoto wako wa kwanza kuna miaka ngapi?
Mtoto wangu wa kwanza nilimzalia 1972.
Wakati huo Malenga Lugo ulikuwa hajulikani kama atazaliwa lini.
Labda sijui, lakini wakati huo mpaka leo nilizaa watoto tisa ambao watano ni wa kiume na wanne ni wa kike, wote bado wako.
Na labda tuambie kati ya hao watoto kuna yule ambaye kwamba pengine yani tuseme amekuiga kuhusiana na hii kazi ya useremala.
Kuna watoto wangu wawili ambao hao pia wamechukua hii kazi hata bila kwenda skuli, hao ni mafundi wa kutengeneza hizi furniture.
That's very nice. Labda pengine utuambie kuna yule ambaye kwamba yuko anahitaji kitanda, anahitaji meza, anahitaji stuli ama vitu vingine ambavyo vinahusiana na useremala. Labda unamwambiaje? Pengine unapatikana vipi?
Hapa kwangu kunatengenezwa mambo mengi, kuna makabati, kuna vitanda, kuna viti, sofa sets pia zinatengenezwa, na pia bei yetu nafuu sana, imeshinda ile ya kule town.
Bei ya huku ni nafuu kabisa,
Kwa mfano kama kitanda si tunauza kwa 6,000 tu, 4 by, I mean ile futi 4 kwa 6.
4 by 6
Ndio bei yetu huku, ambayo hiyo ni bei nafuu, tena hiyo ni hardwood.
na tena ni hardwood. Umesikia, hiyo ni hardwood kabisa. Kwa hivyo hapa mambo mazuri zaidi, mambo mazuri. Alafu hii naona umeshikilia hii, hebu mtazamaji songea kidogo pale. Hebu songea kidogo. Unaona umeshikilia hii ni nini?
Hii ambayo inatengeneza saa hii, hii ni frame ya hizi sofa set ya skeleton, aina ya skeleton ambayo seti nzima inakuwa kama 6,500 hivi, seti nzima eh.
Seti nzima. Yeah. Safi kabisa bila shaka, na labda utuambie changamoto ambazo unazipitia, zile hali ngumu ni gani pengine?
Baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia mara nyingine tuna hii mambo ya raw material. Hizi raw material kama unapasua huko msituni au umekodisha mtu wa kufanyia hiyo kazi, ile hali ya kubeba nini inatupatia shida.
Bila shaka kubeba transport nini?
Kuna hawa watu wa barabarani mara nyingine wanatutesa sana, hata kama umenunua huu mti lakini huna labda ile movement permit, hao wanakutesa sana.
Labda alafu pia utuambie swali la mwisho kabisa, ili niende, sio swali la mwisho. Je, hapa kuku wako wa hapa ama wajua, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Pia hapa na mradi wa kufuga kuku hawa local breed.
Kwa hivyo pia unafuga kuku mbali na hii.
Hapa kuna kuku wa kienyeji, ukitaka mboga unapata mara moja kwa bei nafuu pia.
Asante sana. Bila shaka, kumbe si useremala peke yake, hata ukihitaji kuku Wa kienyeji wanapatikana hapa. Kama uko na hoteli yako, uko na restaurant yako yote, unahitaji pia kuku, unahitaji vitanda, unahitaji meza, bila shaka Mzee Johnson Charo anapatikana. Labda pengine utuambie namba ya simu pengine.
Namba yangu ya simu ni 07 alafu 074 90 731.
Irudie tena wasikie.
07 074 90 731.
Asante sana mtazamaji.
Kunipata.
Ataweza kupata na hiyo na hauko kwenye WhatsApp, huko Facebook?
Hayo mambo ya Facebook bado kidogo.
Ni ya vijana.
Ah, hiyo ni ya vijana.
Asante sana bila shaka
Mimi nilizaliwa 1945.
Wakati huo ulikuwa hakuna mambo ya simu, WhatsApp, sijui.
Hakuna kabisa wakati huo.
Ah. Asante sana mtazamaji, bila shaka endelea kusubscribe to our channel Malenga Lugo, like and share, na vile vile pia Facebook page yetu uweze kutufollow. Nenda pale kwa TikTok uweze kunifollow. Niite Malenga Lugo na hii ni Malenga Lugo channel. Yela.